Ibn Taymiyyah alitengeneza hirizi akatia zibak anavaa. Unaona hivyo? Ili kumkinga na nini? Kunguni. Anavaa hii kafa na hirizi. Sasa mimi nikivaa kijilizi changu ninajikinga na mashetani, unanipeta. Unajua wakati mwingine zima mtazameni uzuri bana. Amsomi vizuri nyie. Sasa mtu kakunguta na sheitani. Huna hila. Sasa kenda umekwenda kwa nani mtu nani huyo hapo nyumba huyo hapo kakuandikia kidogo kilizi ukasema hii itakukinga nongwa. Tizama ndani kwani kimeandikwa nini? Ikiwa imeandikwa kula a'udhu birabbin nas kula a'udhu birabbil falaq kuna tatizo? Hamna tatizo. Sio kila ilizi mbaya. Sio kila ilizi mbaya. Sio kila ilizi mbaya. Sio kila ilizi mbaya.
Kadhab, kadhab anayekupeleka wewe kuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhab anayekupeleka wewe kwenda kuvaa mahirizi na kwenda kwa waganga, muongo anayekufanyia hivyo. Hakuna anayeweza kukuzuia madhara wewe Allah akitaka yakupate isipokuwa yeye peke yake.
Sasa mimi nikivaa kijilizi changu ninajikinga na mashetani, unanipeta. Unajua wakati mwingine zima mtazameni uzuri bana. Amsomi vizuri nyie. Sasa mtu kakunguta na sheitani. Huna hila. Sasa kenda umekwenda kwa nani mtu nani huyo hapo nyumba huyo hapo kakuandikia kidogo kilizi ukasema hii itakukinga nongwa.
Mbona akili za watu mbovu hivi? Wallahi mimi ushangaa, lakini wakati mwingine ukisoma Qur'an ukasema subhanallah, angalia Allah anavyozungumza washirikina. Qul afa ghayra Allahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun. Allah waita ayyuhal jahilun, miji jahil mshirikina wewe. Yani wewe uende tipwa tipwa tiki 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 tur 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 paka kwenye bookshop. Nitaka uzi rangi gani? Nyekundu, nitauzi mweusi, kisha uchukue, kisha ufunge funge mkononi au kwenye vidole. Sasa unaona hii ya kuhifadhi shilingi 20 na wazimu wewe. Ngoje hicho kidole kije kikatike haswa kwa ushirikina unaofanya na mambo ya kipuzi unayofanya. Usotafuta hifadhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, enda tafuta hifadhi kwa hirizi tena ya uzi. Halafu hii hirizi, kama mna akili nyinyi, kwa akili ya kuzaliwa tu, akili yako ya kuzaliwa tu, hebu sikiliza vizuri. Hirizi kuna karatasi imechorochorwa vituko pale ndani, kisha ikafungwa na kigozi ikashonwa, sivyo? Simshaona hirizi imeshonwa na kigozi vizuri, sio? Ingelikuwa hirizi yaweza kukuhifadhi wewe, mwanzo ingejihifadhi yenyewe, isingefungwa na kigozi. Yenyewe hata kufunikwa na kigozi, kisha itakuhifadhi wewe. Itoe hivi wazi karatasi ya hirizi, kisha uweke kwenye mvua tuone balaa pale. Ingejihifadhi na hata kazi ya mwavuli pia haiwezi kufanya, itakusaidia wewe? Wajisumbua shekhe. Tina hifadhi ni hifadhi ya kuhifadhi hapo, utatandikwa wewe nini na balaa. Wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu. Na Allah subhanahu wa ta'ala, in aradani Allahu bidhurrin hal hunna mumsikatu dhurrihi au aradani birahmatin hal hunna mumsikatu rahmatihi qul hasbi Allah qul hasbi Allah alayhi yatawakkalu almutawakkilun. Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye aweza kukuhifadhi wewe, wala si yoyote. Usidanganywe kwamba yule wali mkubwa ukimuomba atakuhifadhi. Kadhab, kadhab anayekupeleka wewe kuomba si kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhab anayekupeleka wewe kwenda kuvaa mahirizi na kwenda kwa waganga, muongo anayekufanyia hivyo. Hakuna anayeweza kukuzuia madhara wewe Allah akitaka yakupate isipokuwa yeye peke yake. La malja wala manja minka illa ilaik. Wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bikhairin fala radda lifadlihi. Allah akikutakia khairi hakuna anayeweza kurudisha fadla ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yako bwana.
Mwache ende mbio huyo atakayekwenda mbio kwa waganga, atamaliza kirikiri, wacha viatu. Unajua kirikiri siku hizi zatengezwa kirikiri, kirikiri viatu vya tairi vile havieshi vile, utatumia wewe mpaka uvitupe. Amba basi bwana. Sasa utazimaliza kirikiri ukizunguka kwa waganga. Kwa yule mwenye kumtegemea Allah huwezi kumdhuru na chochote, huwezi kumdhuru na chochote, sababu yeye amemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala.
Hamkumbuki wazee, kwa wale wazee wenye umri wa kama mimi, hamkumbuki kwamba mtu akipata chongo inaanza, ukimtia chawa anakula ile yote nakwisha. Sheikh Abubakar akasema ndio. Mheshimiwa akasema ndio, Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, kwamba Ibn Taymiyyah alikuwa na damu yake inapendwa na chawa, kama vile unavyoona nyumba nyingine inapendwa na kunguni, kila ukiwanjikia maji wamo tu, wamo tu. Hey, nyumba nyingine hakuna matatizo ya jamani kwenu. Bwana Nduvini, wewe haya kutokea hayo, Mungu akunusuru. Kunguni wakiipenda nyumba yako, wallahi utasema umerogwa. Hey, kitanda safi sana, kila kitu, lakini kunguni wamo tu, na ukilala nao wanapiga. Ibn Taymiyyah alikuwa hivyo. Sasa dawa yake kuna ile kitu inaitwa mada, inaitwa zibak, madini yale. Ibn Taymiyyah alitengeneza hirizi, akatia zibak, anavaa. Unaona hivyo? Ili kumkinga na nini? Kunguni. Anavaa hii kafa na hirizi. Ibn Taymiyyah alitengeneza hirizi, akatia zibak, anavaa. Unaona hivyo? Ili kumkinga na nini? Kunguni. Anavaa hii kafa na hirizi.
Za wao dhidi ya Sheikh al-Islam rahimahullah, ukija ukiyafuatiliza ni maneno yamekatwa nyuma, yamekatwa mbele, ili maana yake iharibike. Sasa ikiwa mtu ana insaf akarudi akafuatiliza, si vitabu viko, nenda kasome. Ukisoma ukuta kumbe alikuwa ni mrongo yule. Ndivyo walivyo ahlul bid'ah tangu wakati ule mpaka leo. Lillahi daru Sheikh al-Islam rahimahullah, at'aba al-mubtadi'a hayyan wa mayitan. Jamaa amewapa tabu wazushi bwana, kutoka yuko hai mpaka mfariki. Leo sisi tumzungumza Sheikh al-Islam, utafikiri yuishi leo. Ya jamaa, ankufa mwaka wa 726 27 huko. Leo tuko mwaka 1445 minus wewe, alafu utajua karne ngapi zimepita. Na mpaka leo makhurafi wasikia kisunzi wakimsikia, na mashia pia wasikia kisunzi wakimsikia. Bali naweza kusema maadui wote wa sunna wamekusanyika katika kumpiga vita Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a. Nas'al Allah an yaghfira lahu wa an yarhamahu wa an yaskinahu fasiha jannati. Allah yaghfir lahu warhamhu wa yajzihi anna khayra al-jaza. Allah amlipe khairi kwa ile ilmu kubwa aliyoitanguliza katika huu umma ambayo mpaka leo sisi
Ibn Taymiyyah alitengeneza hirizi, akatia zibak, anavaa. Unaona hivyo? Ili kumkinga na nini? Kunguni. Anavaa hii kafa na hirizi.
Arbauna Nawawiyya tabu tusukumana. Na nina hakika na kuhakikishia hivi, yoyote anayemzungumza Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala, ukimwona mahali popote muulize kama amehifadhi Arbauna Nawawiyya. Akiwa amehifadhi, njoo kwangu nitakupa zawadi. Khurafi yoyote awe na kilemba juu ya kichwa kama tairi la tuktuk, mwambie umehifadhi Arbauna Nawawiyya. Akiwa amehifadhi, njoo nitakupa zawadi. Amzungumza mtu ambaye zile ummahatu sita ziko kwenye vidole vyake. Mwajua, sijui niwaeleze vipi muelewe. Ikiwa katika wanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ni Ibn al-Qayyim. Ibn al-Qayyim ambaye ameandika Zadul Ma'ad ambao ni mujallad 5 kwenye safari yake ya haji, bila marja, bila ya kuwa na kitabu, hana library, yuarejea, yuwakopia, yuandika kama sisi, utachukua hiki utakopi huku, utakopi huku, wengine ukopi hata wasemi nani ansema. Ikiwa huyu ni mwanafunzi Ibn al-Qayyim rahimahullah ambaye ameandika Zadul Ma'ad katika safari mujallad 5, Andike kwenye safari, na pale ndani nenda ukaone hadithi ngapi amezitaja na kufanya azu, bimaana kile kichwa chake, ile ilmu yote ile katika Zadul Maad ilikuwa imebebwa kwenye kichwa. Na hapa wanaovyuoni wakasema tukafahamu kuwa Ibn al-Qayyim rahimahullah kana yahfadhu musnad al-Imam Ahmad, alikuwa yuhifadhi musnad al-Imam Ahmad ambayo ina hadithi 30,000, kwa sababu kila anapoandika anukuu katika musnad Imam Ahmad, na hana kitabu andika, na hana hicho kitabu, yuko safarini aelekea haji, aandika ya mambo. Musnad al-Imam Ahmad baada ya tahqiq sasa hivi nafikiri Muassasatu Risala imetoka katika mujallad 52, 52 volumes. Kuna watu walikuwa ziko kwenye vichwa vyao. Kwa hivyo saa nyingine ukieleza waweza kuambiwa wafanya ghuluu, lakini wallahi lau kama utakaa usome tarehe ya wanavyuoni utakuwa mdogo, sio fahamu, utajiona wewe huna chochote. Na mara nyingi wanaovyuoni wetu watuhimiza kusoma tarehe ya ulama. Ukisoma utawaheshimu, hutowazungumza vibaya. Lakini shida, tuishi katika asri ya watu juhala, hawana heshima na ulama kabisa, hawajali. Ikiwa katika wanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ni Al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, sahibu at-tafsir, wewe waonaje huyo mwalimu alikuwa vipi? Ibn Kathir sahib al-Bidaya wal-Nihaya, tafsiri Ibn Kathir maarufu, na vitabu vingi alivyoviandika, ni mwanafunzi wa Sheikh al-Islam. Taib, hilo tu na kuna wengine, Abu Abdullah Al-Dhahabi, Al-Imam Al-Dhahabi rahimahullah ni katika wanafunzi wa Sheikh al-Islam.